Simba Sport Club wanarunyasi hawa wa Dar es Salaam Tanzania, mitaa za Msimbazi, Kariakoo. Al Ahly imewazuia baadhi ya wachezaji wao tegemezi kwenda katika timu zao za taifa, kwani hivi sasa kutokana na kalenda ya FIFA ni muda kuzitumikia timu za taifa katika michuano mbalimbali zinazokabiliana nazo. Lakini mabingwa hao mara 11 wa Afrika na mabingwa wa kihistoria kule Misri wamewazuia nyota wao, na hii ni kutokana na uhitaji wa kushinda mchezo wao dhidi ya Simba. Bila shaka Al Ahly wanatambua ubora wa Simba Sport Club, hasa wakikumbuka Simba iliwahi kuwa namba 1 walipokuwa kundi moja. Simba iliupiga mwingi kwelikweli. Al Ahly alikufa goli moja pale Lupaso na kwenda kutoa draw kule Misri. Kocha Robertinho wa Simba anaifahamu vyema sana klabu ya Al Ahly ya kule Misri. Pia wachezaji wa Simba kama Kapombe, Shomari, Chama, Boko na Mzamiru wanaifahamu vyema sana klabu ya Al Ahly, na hii ni baada ya kucheza nao mara kadhaa katika hatua za makundi. Hivyo basi mnyama anaenda kukutana na klabu wanaofahamiana vyema na Al Ahly wanaofahamu ubora wa Simba na Simba wanaofahamu vyema ubora wa Al Ahly. Hii hapa inaenda kuwa ni mechi ya kukata na shoka baina ya vipanga hawa wawili, yani nazungumzia Al Ahly wanatoka kusini mwa Afrika, huku Simba Sport Club ikitoka Afrika Mashariki. Ni wazi Al Ahly wanaizidi Simba kwa kila kitu, yaani kiuchumi, ubora wa wachezaji na kihistoria soka la kwao na la Afrika kiujumla, kwani Al Ahly ni mabingwa wa kihistoria nchini Misri, pia ni mabingwa wa kihistoria bara na Afrika, na hii ni kwa kuchukua mataji 11 ikiwa ndo kinara zaidi ya kuchukua mataji hayo ya Afrika dhidi ya timu yoyote inayotoka bara hili. Pia Al Ahly katika hatua za mtoano waga ni kama wenda wazimu vile, kwani huwaga hawana masiara kabisa. Ni mechi ya ufunguzi kati ya Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly katika kombe la Africa Super Cup, na hivyo basi hatua ya mwanzo tu ni ya mtoano, na Al Ahly tunavyowafahamu katika hatua za mtoano waga ni wenda wazimu kweli kweli, kwani waga wanafanya maajabu. Ikumbukwe katika hatua za mtoano katika klabu bingwa barani Afrika kile walichokifanya mbele ya Mamelodi Sundowns, watoto wa Madiba kule, bila shaka unakumbuka. Pia timu za ukanda wa kaskazini zina falsafa zinazofanana, wawapo ugenini au nyumbani. Waga ni timu zenye vituko kweli kweli. Wanapokuwa ugenini wanamlazimisha mpinzani walau kutoa sare, huku akiwa na imani ukifika nyumbani hautachomoka kwa namna yoyote ile. Kumbuka alivyofanyiwa Yanga kule katika fainali za shirikisho barani Afrika. Nadhani utapata picha. Na timu za Waarabu kialakalaka waga zina falsafa inazofanana. Wanapojua wanakabiliana na mpinzani aliyethabiti na mahiri, waga wanahakikisha wanafanya vituko kwelikweli ili kumtoa mchezoni mpinzani wake. Simba ina nafasi kubwa sana kufanya maajabu, lakini mbele ya Al Ahly mabingwa hawa mara 11, Simba wana kazi kwelikweli. Lakini pia kama Simba Sport Club atachanga karata zao vizuri, wana uhakika wa kumpiga Al Ahly na kupata ushindi. Simba wanapaswa kutumia vyema uwanja nyumbani, yani Lupaso pale Benjamin William Mkapa, na zeni kwenda kutoa walau hata draw kule Misri. Simba kama tunavyoifahamu kimataifa ni timu matata kweli kweli na timu inayoogopeka na kila timu kukutana nayo. Hivyo basi ni nafasi yake ya Simba kwenda kuthibitisha ule pale ugiant na timu iliyo katika klabu 10 bora barani Afrika. Nikushukuru kwa wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe na kushare. Asante.